Kama kawaida tulivyokuambia, iko sawa popote, na sisi popote tunafika. Tunafahamu jiji la Arusha, utamaduni wake katika mavazi umebezi hasa katika vazi la Kimasai. Na kwa nini vazi la Kimasai? Na leo tupo na mama hapa, huyu ni mbunifu wa mavazi ya Kimasai na hajabuni tu kwenye kuvaa kawaida. Sasa hivi kuna design mbalimbali, kuna design za madira, kuna design za maharusi, kuna za send off. Yote utafahamu kutoka kwake. Anayo mengi, ataweza kutufahamisha kwa uchache ilikuwaje mpaka akaamua kuingia katika mavazi haya ya Kimasai na sio vazi jingine.
Kwa hiyo tunakukaribisha siku ya leo Iko Sawa TV uangalie namna gani unaweza ukabadilika kutokana na mazingira, lakini pia ukapendeza zaidi. Sio kila siku unavaa jeans.
Ndio. Tupo na mama hapa, tungependa uweze kujitambulisha yale majina yako halisi na jina la biashara pia ambalo unafahamika nalo.
Ni kwa jina naitwa Suzana Culture Fashion, nashughulika na mavazi ya kiasili. Ni asili sio ya Kimasai tu, asili zote, hata kama ni Kichaga, Kimbulu, yote nashughulika nayo. Nimebezi kwa sababu ya mavazi haya ya kiasili ni mazuri zaidi, alafu tena ni ya kiheshima zaidi.
Umeanza lini kazi hii na tangu umeanza nini kilikupelekea mpaka ukaamua kuingia katika ubunifu?
Kwa kweli nimeanza muda mrefu na nilianza na mavazi haya ya kawaida, nikaamua kuingia kwenye mavazi ya ubunifu kwa sababu niliona ni ya kiheshima zaidi, alafu tena yanaleta manufaa mazuri hasa mkoa wetu wa Arusha, maanake tuko kiasili na kitalii zaidi. Kwa hiyo mimi nikaona bora tuboreshe mkoa wetu wa Arusha uwe katika hali ya kiasili na sio mavazi tu ya kuvaa kawaida, ya maharusi, ya send off, yote tuna ubunifu nayo.
Na kwa mkoa wa Arusha tunaona kuna kina mama, kina baba ambao wanakuwa wanatengeneza hizi nguo sana za asili. Wewe utofauti wako ukoje?
Yaani utofauti wangu ni kwamba mimi na bezi na kina baba pia na kina mama. Na utofauti wangu mimi na bezi sana sana kwenye sio ile kuvaa vazi moja tu liwe inajulikana la Kimasai. Hapana. Huwa na bezi kwenye Kimasai lakini kiharusi. Yaani mtu anafanya harusi yake, pia anamtengenezea vazi inaenda kwenye Kimasai ama Kichaga, lakini sana sana bezi kwenye Kimasai kwa sababu Kimasai pia ubunifu wangu na shona gauni ambalo lime la harusi lakini na nalipamba kiasili ya Kimasai. Na kina baba pia na washauri pia wavae pia Kimasai. Kimasai ni vazi zuri, sio lazima suta. Maana suti yenyewe imetoka nje ya nchi. Mara nyingi inakuwa nje ya nchi. Lakini kwa nini tusibuni mavazi yetu ambayo tunayovaa hapa? Na kina mama pia wanavaa magauni yale meupe, yanaacha uwazi huku juu. Lakini kwa nini vazi la Kimasai pia ni nalo zuri ambalo la heshima, lakini ni la kiasili ya Kitanzania, asili ya Arusha kwetu hapa.
Na ni vazi gani ambalo lilipendwa sana toka uanze kufanya kazi ya culture kama hizi?
Vazi ambalo linapendwa sana ni vazi la Kimasai, lakini sasa mimi katika Kimasai nabuni, yani na ubunifu ule wa kubuni tofauti tofauti. Mwaka huu nabuni hili, mwaka ujao nabuni hili. Kwa hiyo inakuwa sio yale yale tu, yanakuwa yale yale, labda ni kudarizi nini, naeka shanga na darizi, naeka mkia ule mrefu ambao inakuwa kama, maanake watu si wanapenda labda wakivaa kwenye harusi wawe na ule mkia mrefu, na mimi naweka na lakini nabuni Kimasai.
Okay, labda tumezungumzia namna mavazi haya ya harusi, na endapo labda kuna wale waalikwa wanahitaji mavazi, kuna wasimamizi wa maharusi, kuna watu wengine nao wanataka watoke vizuri, mavazi hayo pia yanapatikana?
Yanapatikana kabisa, labda mamesi na watengenezea pia, na wale ambao wasiokuwa na uwezo labda wanataka kufanya harusi yao, sendofu yao, pia mimi nazikodisha. Wanakuja kukodisha kwa bei nafuu. Maanake sasa vazi la Kimasai linahitaji gharama kubwa kuishona na gharama kubwa kuinunua. Inakosi gharama kubwa. Pia mimi narahisisha ile kuwakodishia, kama wako 10, 20 na wakodishia, na bibi harusi mwenyewe namkodishia. Kwa hiyo mnapata hapa kila kitu.
Uvaaji wa haya mavazi kidogo unakuwa uko complicated na maurembo yake na nini. Endapo mtu anakuja ni kwamba unamuelekeza namna ya kuvaa au kuna mtu ambaye ataweza kwenda kuwavalisha?
Yaani mimi niko tayari kabisa, yaani atakapokuja, hata kama anakodisha au kama ananunua, kuna mtu ambaye atakayemvalisha kabisa, ama kama atakuwa kwenye saluni, anaenda anavalishwa vizuri kabisa, anaenda kwenye tukio lake.
Labda upatikanaji wa material ukoje?
Upatikanaji wa material pia unasuasua kwa sababu sasa hivi wametupandishia bei sana kuhusu shanga, vitambaa pia wamepandisha bei, kwa hiyo inatukosti sana, lakini tunajaribu kupata kile kidogo tunachokipata, tunawaambia wateja. Wateja japo wanalalamika kuhusu nani gharama imepanda, lakini sasa gharama imepanda kutokana na hizi shanga wametupandishia sana.
Okay. Na wateja wako ni kina dada, kina kaka, kina mama, yani ukitoa kwenye shughuli, kwenye maharusi, kuna watu ambao wanakuja labda nakwambia mimi nataka tu nivae kiculture, yani nishonie kisketi tu nitoke zangu out na mpenzi wangu. Ni kina nani wanakuja sana sana, rika gani?
Sana sana rika wanaokuja, mimi na rika wote, maanake wakina mama, wakina baba, vijana ambao wanataka labda kupiga picha zao zile za wanaita weddings vile
Photoshoot.
wanakuja wanazichukua hapa, wanataka kupiga picha zao za labda siku ya kuzaliwa, wanakuja wanazichukua hapa, wanaenda wanapiga zao picha, wanazirudisha. Kwa kweli hii rika zote wapo, watoto wadogo ambao wanataka labda miaka yao kadhaa ya kuzaliwa, wanachukua pia, wanaenda wanapiga nazo picha, wanarudisha. Wengine wanataka kununua, wananunua. Daima.
Kuna changamoto gani ambazo umezipitia tangu umeanza kazi hii ya ubunifu na katika masuala ya mavazi?
Changamoto ziko sana sana, unakuta wengi wao, maanake sisi hatuna ile tabia ya kusema fulani asichukue ubunifu wangu. Unakuta kuna mtu anakuja anasema labda anataka mama unitengenezee moja mbili tatu, au nataka kupiga picha. Nilikuja kugundua kwamba wapiga picha wengi wanapiga picha, wanaenda wanachukua kazi yako. Maanake sasa unakuta wewe unakaa unabuni vazi lako, lakini sasa mtu mwingine anakuja anachukua picha anakuambia mama, nitakuja kuchukua na nini, lakini sasa unakuta anakuja siku mbili tatu, unaona amelitoa. Lakini sasa mimi namshukuru Mungu sana kwa ubunifu, nikiona imetoka nabadilisha, nikiona imetoka nimebadilisha. Kwa hiyo watu wasi nani moja tu design moja, wakija hapa pia mimi na ubunifu wa kubuni vazi tofauti tofauti.
Inakuchukua muda gani kuweza kubuni kitu kimoja kwenda kingine?
Yaani katika kubuni inachukua kama siku mbili tatu au wiki nzima.